Katika shughuli ya msingi sana tumekutana sasa. Tulijua hawi kumbe amekuwa eh? Namna gani? Naona kama raha inaendelea sana. Dokta mhasibu pembeni. Leo malekcha leo watusamee tu, watusamee vya kutosha.
Malizia, malizia, malizia dokta, malizia.
Bwana, ndio ni surprise, lakini mama utuie radhi. Najua ulikuwa hujui kama tunakuja hivi. Leo jamani, tuna jambo moja zuri sana la msingi.
Tupela.
Our friends, marafiki, wasomi, namna gani cheupe? Dokta mwenyewe leo ameamua kuidhinisha. Dokta mwenyewe Ramsey ameamua leo kufanya jambo la msingi sana. Anamvisha pete mtoto mzuri.
Makofi.
Nafikiri mimi nafurahi hata mzee Ali alipokuwepo najua atakuwa nafurahi. Fatuma mwenyewe enjoy basi.
Igwe.
Siku nzuri ya maana. Napenda nianze na utambulisho. Kaka mkubwa Sebastian. Mbavu ya kutosha.
Unasemaje?
Ndio.
Tumeoa chuma mdogo wangu. Kijijini kwetu kule, kijijini kwetu,
Mtoto white.
Hebu sikilizeni, sikilizeni.
kijijini kwetu tumepata chombo kama mshumaa kinawaka kijiji kizima.
Igwe.
Yaani kiasi kwamba mdogo wangu kijiji kizima tumepata mshumaa.
Jack, oi.
Eh?
Mtoto mzuri Fatima Ali.
Chuma iko.
Chuma hiki.
Nakubali.
Jamani, kwa sababu tunakimbizana na muda, tutasameana kidogo.
Ndio.
Naomba nimtambulishe mtu mmoja mzito sana. Sina jipya. Tuna mpembe wetu anaitwa Kusena. Kusena!
Nipo kwenye mali yako.
Lazima tufurahi, lazima tufurahi, lazima tufurahi. Lazima tufurahi, lazima tufurahi.
Uhakika.
Sasa mimi sitaki shida nyingine. Kuna dada yangu mmoja yuko na brother mwenyewe, hataki shida na mtu. Dada Jackie mwenyewe sasa.
Igwe.
Lakini siwezi. Baba asimame kidogo.
Ndio.
Ndumbaro kama ndumbaro.
Ndumbaro kama tumba.
Maisha ni mazuri sana.
Hatari. Nakubali.
Napenda, lakini kuna jambo moja la msingi sana. Rafiki yetu wa ukweli.
Igwe.
Chuoni pamoja. Na ndugu yangu mmoja hapa sijajua. Anyway, maisha na muziki. Karibu.
Igwe.
Jamani, leo ni siku mzuri kwa wenzetu wanaopendana, tumekuja kuwasherehekea. Binafsi najisikia furaha sana
Fatima, mbona uenjoy bwana?
kuona couple moja leo zimeungana na kuwa kitu kimoja, ila tu nimegundua kwamba kupitia couple yenu nimejifunza kitu. Unaweza ukapenda na msifanikiwe. Feti ni hatua kubwa nzuri sana maishani. Mungu abariki na tunategemea kupata kitu kikubwa zaidi ya hicho hapo. Kwa hiyo machache tunashukuru. Asanteni sana.
Igwe.
Haya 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 jamani. Nafikiri twende na time kama inavyosema. Mtatusamehe sana. Sasa tunaenda tukio la msingi. Nataka tuone dokta na muhasibu wenyewe wakifanya jambo lao la msingi la kuvalishana pete.
Asante.
Mwenye wivu.
Ajinyonge.
Haya, twendeni sasa kwenye jambo. Jambo zito, jambo zito, jambo ni zito.
Jambo yo.
Naona mpaka watu wanaamua wenyewe wajue, nataka kuona vizuri watu wanafanyaje.
Jambo.
Naomba nione jambo la msingi.
Bruce.
Naam.
Tena
Naam sasa.
Bruce kidogo.
Ngoja kaka mkubwa usio na wivu. Namna gani?